Waingereza wanaamini kwamba wana timu nzuri, na hata ukiangalia wamecheza Euro finali, unajua, na Italy, lakini wamecheza ilikuwa ni semifinal ya World Cup,
Wacheza
Yeah, semi-final.
ni semifinal.
semifinal World Cup iliyopita, lakini hapa ametolewa robo.
Kwa hiyo mimi ukimwangalia Southgate, unajua kwenye modern football kumekuwa na revolution kubwa sana. Tunahitaji makocha ambao tunasema ni tactical dinosaurs, yani ni walimu ambao level yao ya ufundi ni kubwa sana. Sasa Southgate hata jinsi ambavyo anapanga timu yake, yani huoni kama kuna extra technical qualities, huoni, na anahitajika kocha ambaye ana level ya Pep Guardiola, ambaye anaweza hata siku moja akakusurprise akamchukua Luke Shaw upande wa kushoto mwa uwanja akamweka kwenye midfield. Yani unahitaji kocha mwenye knowledge hiyo na kocha ambaye anaweza akaja na approach ya game kulingana na aina ya opponent. Yani sio game ambayo unaenda kucheza na Belgium, approach ya game ambayo unaenda kucheza na Belgium ndo approach ya game ambayo unaweza kucheza na Cyprus labda.
Ndio hapo tunaenda kucheza na Cyprus, Honduras, sijui.
Sijui umeelewa? Kwa hiyo yes, inawezekana sometimes inatokea, unawezekana ukawa na resources poor kabisa ya wachezaji, lakini ukiwa na kocha ambaye ni mastermind anaweza akaifanya timu ipate matokeo. We all know Ferguson, unakumbuka kipindi ambacho alikuwa na wachezaji quality ya kawaida kabisa.
Kawaida na akapata
John O'Shea hakuwa mchezaji ambaye ana quality hiyo, Daniel Fletcher, lakini jinsi ambavyo alikuwa na uwezo wa kuimpact tactics zake kwenye vichwa vya wachezaji, ndo hiyo situation ilikuwa inaamua United kuperform kwenye pitch.
Fletcher.
Kwa hiyo the same kama Pep Guardiola, George, wanamchukua England na quality ya wachezaji ambayo wanayo, nakwambia kwenye miaka miwili mitatu England wanaweza wakafanya vizuri kwenye timu.
Lakini kwangu mimi Unahisi Manchester City wanaweza wakaruhusu?